Gharama za miradi ya REA bado ni shilingi 27,000 tu. Popote pale ambapo kuna mradi wa REA, mwananchi anapaswa kulipa shilingi 27,000 tu kama connection fee. Lakini ikitokea analipishwa zaidi ya hiyo, tumekuwa tukiwaambia aende ofisi za TANESCO za wilaya au aliripoti kwa mamlaka yoyote ile ambayo karibu yake. Lakini pia tuna namba zetu kule, watupigie simu, tutafanya utaratibu wa kuingilia kati na kuweza kutatua hilo. Gharama za umeme sio shida kwa maana ya units, lakini ambacho tunapambana nacho sisi sasa hivi ni kwa mwananchi aweze kufanyiwa wiring kwa bei za kizalendo. Changamoto kubwa ambayo ipo ni kwa wale vishoka ambao wanafanya wiring. Mwananchi wa kijijini anataka umeme, akija fundi anaangalia nyumba yake, anaomba hapa vifaa hivi 300,000, 400,000. Sasa kwa sababu anataka umeme, si serikali tumetoa ruzuku, analipa shilingi 27,000 tu ili kumpunguzia machungu kulipa 320,000 ambayo ilikuwa ni gharama ya huduma hiyo. Tunamwambia alipe kodi tu shilingi 27,000. Lakini pia ana mzigo mwingine wa kufanya wiring ndani ya nyumba. Kwa hiyo changamoto hiyo tunapambana nayo kwa maana ya kuhamasisha watu watumie UMETA ama Redboard, ambacho ni kifaa tunakitoa bure, unakipachika tu ukutani mwako, kuna nyaya unavuta chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, na switch socket kwa ajili ya friji au radio au TV. Wakati huo unafanya utaratibu wa kuweka wiring ukiwa umerelax. Tafuta shilingi 20,000, 100,000, zikusanye, fanya wiring. Ikikamilika wiring ndani ya nyumba, wanakuja mafundi wanahamisha mfumo kwenye wiring. Ule UMETA ama Redboard unaendelea kukaa nayo, ukiwa na ndugu yako au nyumba nyingine unaitumia. Kwa hiyo tunapambana kwenye hilo, lakini pia tunafanya mazungumzo na wenzetu wa VETA, lakini pia na baadhi ya wafadhili, tuone namna ya kutengeneza a standard design kwa nature ya nyumba zetu za vijijini. Mtu ajue nikiwa na nyumba yangu ya vyumba vitatu, gharama kwa ajili ya wiring haizidi 200,000. Ili huyu mteja awe ana muongozo fulani kwamba atafundi akienda akamwambia 400,000, anambia hapana, kwa muongozo wangu huu nitahitaji earth rod moja, nitahitaji hiki na hiki, ni shilingi 200,000 tu. Kwa hiyo atakuwa na base nzuri ya kuweza kunegotiate. Kwa hiyo tukilikamilisha hilo, tutashare nao vijijini, kwa nao watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kunegotiate. Ile ni biashara huria, tunawasaidia tuweze kunegotiate alafu waweze kupata huduma katika hali ambayo sio ya kuumizana.